Klabu ya Young African Sports Club maarufu kama Yanga ni zaidi ya klabu ya soka nchini Tanzania. Ni kielelezo cha historia, utamaduni na nguvu ya wazalendo. Katika viwanja vya soka, Yanga ni jitu linalosimama imara, likijivunia historia ya mafanikio na utukufu. Wapinzani wanapokuja, wanajua kuwa kucheza na Yanga si tu swala la Yanga kuchukua pointi tatu, bali ni mtihani mzito wa ustahimilivu, mateso, jasho na damu. Tangu kuanzishwa kwake mwaka 1935, Yanga imekuwa na mwenendo wa ajabu katika soka la Tanzania, ikiwa ni moja ya vilabu kongwe zaidi barani Afrika. Yanga imepita vizazi na vizazi, ikiunganisha mashabiki wa rika zote katika ndoto ya mafanikio. Kila shabiki anapovaa jezi ya kijani na njano, wanahisi fahari isiyoelezeka. Hii si jezi ya kawaida, bali ni bendera ya ushindi na uzalendo. Yanga ni zaidi ya klabu, ni urithi wa taifa. Iliundwa wakati ambapo wapenda uhuru wa Kiafrika walipigania haki zao dhidi ya ukoloni. Kwa wachezaji na mashabiki, Yanga ilikuwa mwanga wa matumaini, mahali pa kujenga utaifa na kuonyesha kuwa Waafrika wanaweza kufanikiwa. Kwa miaka mingi, klabu imeendelea kuwa ishara ya matumaini hayo. Katika kila ligi, Yanga imekuwa ikidhihirisha kuwa haipo tu kwa sababu ya kucheza, bali kwa sababu ya kushinda. Ligi Kuu ya Tanzania Bara imeshuhudia utawala wa Yanga kwa muda mrefu, huku wapinzani wakipambana, lakini mara nyingi wakishindwa. Hatuwezi kusahau mataji 30 ya Ligi Kuu ambayo imeifanya Yanga kuwa klabu yenye historia kubwa ya mafanikio nchini. Kila taji la Yanga linazungumza hadithi ya jasho, damu na ushindi. Na si Tanzania pekee, Yanga imefika mbali zaidi, kushinda kombe la Kagame mara kadhaa, kufika hatua ya fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika, huku vigogo wa Afrika wakionja machungu wanayopitia timu za ligi kuu. Huu ni uthibitisho kuwa Yanga ni wakubwa si tu nyumbani, bali Afrika nzima. Ni vigumu kufikiria soka la Tanzania bila kuutaja uwanja wa Benjamin Mkapa. Uwanja huu umekuwa nyumbani kwa Yanga, mahali ambapo mashabiki hupiga kelele zao za kushangilia wakilitia joto jiji la Dar es Salaam. Kila mara Yanga inapocheza, uwanja unajaa furaha na shangwe, sauti za mashabiki zikiwa kama wimbi linawapandisha juu mzuka wachezaji wao. Wakati Yanga inaposhinda ni sherehe, wakati inaposhindwa ni tumaini jipya la ushindi ujao. Mashabiki wa Yanga wanaoitwa wananchi wanajulikana kwa upendo wao wa kweli kwa klabu yao. Sio mashabiki wa kawaida, bali ni wanajeshi wa kijani na njano walio tayari kupigania klabu yao hadi mwisho wa safari. Hakuna historia ya Yanga inaweza kuwa kamili bila kutaja watani wao wa jadi Simba. Huu ni uhasama ambao umejenga dabi moja ya kusisimua zaidi barani Afrika, Dar es Salaam Derby. Wakati Yanga na Simba zinapokutana, sio tu mechi ya mpira, bali vita ya heshima. Viwanja hujaa, mitaa hufurika na kila mfuasi ana hisia kali juu ya ushindi au kufungwa. Lakini Yanga kwa miaka mingi imeonyesha kuwa wao ndio wamiliki wa Dar es Salaam. Wakati mashindano yanapokuwa magumu, Yanga huchukua ushindi kwa moyo thabiti, huku wakiwachosha wapinzani kwa umahiri na mbinu zao za soka. Hapa sitaki kabisa kuzungumzia zile tano zilizoanzisha supu kwa wananchi. Ingawa Ligi Kuu Tanzania Bara ni uwanja wa nyumbani, Yanga haina mipaka. Mabingwa hao wamepeperusha bendera ya Tanzania kwenye mashindano ya kimataifa kama vile CAF Champions League na Confederation Cup. Wamekutana na vilabu vikubwa kutoka kila pembe ya bara hili na mara nyingi wamewacha wapinzani wakiwa wamepigwa na butwaa. Yanga inaendelea kuonyesha kuwa wana uwezo wa kuhimili presha ya kimataifa na kufikisha ujumbe kuwa Tanzania imesimama imara kwenye ramani ya soka la Afrika. Yanga sio tu timu ya zamani, bali ni timu inaendelea kusonga mbele. Uwekezaji wa GSM ukisimamiwa vyema na kamanda Engineer Hersi Said inaifanya klabu hii kuwa moja ya klabu zinazojitahidi kuwa na mifumo ya kisasa zaidi barani Afrika. Yanga imeingia kwenye kipindi kipya cha ukuaji, ikifanya kazi kwa bidii kuleta mafanikio zaidi, sio tu kwa upande wa soka bali hata kibiashara. Yanga si tu klabu ya mashabiki wengi, bali ni taasisi ya kisasa inayojitahidi kuwa na ushawishi mkubwa zaidi barani Afrika. Young African Sports Club imeendelea kuwa nuru ya matumaini kwa kila shabiki wake. Ni klabu yenye urithi mzito, yenye historia ya kujivunia na yenye ahadi kubwa ya kesho. Wakati ulimwengu wa soka unapogeuka, Yanga si tu imejidhatiti kuwa juu, bali kuwa juu zaidi ya kila mpinzani, kila changamoto na kila kipindi cha mpito. Kwa kila shabiki wa Yanga, ushindi wa Yanga ni ushindi wa taifa, ni ushindi wa kila mmoja ambaye anaamini kuwa uwezekano wa ndoto kutimia inaweza kuwa kweli. Yanga, kama wanavyosema, daima mbele, nyuma mwiko.